Ya jana tarehe 22 Februari, Jumamosi usiku, ndipo zimetoka tuzo za Tanzania Comedy Awards kwa mara ya kwanza. Jambo hili limeanzishwa mara ya kwanza na jana ndo limezinduliwa kwa kutoa tuzo mbalimbali kulingana na vipengele mbalimbali ambavyo vimehusishwa jana. Tukio hilo ama hafla hiyo imeweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, ikiwemo viongozi wa serikalini, wasanii, mafashenisti, waigizaji, watu mbalimbali pamoja na wachekeshaji wenyewe pia walikuwepo pale kwa wingi sana. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa mara ya kwanza, jambo hilo limeonekana kuwa bora kabisa. Mgeni rasmi alikuwa ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndiyo alikuwa mgeni rasmi, huku pale meza kuu akiwa pamoja na waziri wa mawasiliano, habari pamoja na utamaduni na michezo Palamagamba Kabudi, naye ndo alikuwa naye pale akiongozana na naibu wake Hamisi Mwinjuma, lakini pia mratibu mkuu ama mwanzilishi wa tuzo hizo Ommy Dimpoz Omari pia naye alikuwepo. Lakini pia ambaye alihusika kwenye utangazaji na vitu vingine pale tumemwona Msigwa, msemaji huyu wa serikali pia alikuwepo pale, lakini pia Coy Mzungu, huyu ambaye pia ameweza kuibuka kidedea kwenye tuzo moja nzuri tu, Best Game Changer kwenye upande wa comedy pia alipata tuzo hiyo. Tuzo zimetolewa vizuri, hata mimi pia nimeridhika, sababu kila mtu ambaye amepata tuzo hiyo basi imemfaa. Yaani kila mtu aliyopewa tuzo kulingana na kipengele chake ilimfaa. Kwangu mimi ni tuzo mbili tu ambazo zilinivutia sana. Tuzo ya kwanza ni ya Funny Leader of the Year. Hiyo imeenda kwake Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wa Rukwa. Lakini pia tuzo ambayo ilinivutia tena sana ni ya Best Comedian of the Year kwa in general, ambaye huyu alikuwa ni Leonardo. Watu wengi tunapenda kumfuatilia sana huyo. Mimi kwa upande wangu nilifurahi sana. Lakini wasanii wengine wa comedy kama Joti Nanga na wengine wameweza kuibuka videdea kwenye tuzo zingine mbalimbali. Mimi naitwa Rodney Stewart, nimekuletea ripoti hii kutoka hapa Jungle TV International.